Yako wewe kula kila kitu, kula, yaani kila kitu unachokiona mbele yako kula. Hebu ngoja tuone, nikisema kitu wewe itikia kula. Yaani nikisema kila kitu wewe sema kula. Haya, kuku, kuku, ng'ombe, mbuzi, paka. Vipi tena? Mbwa, panya. Yametoka wapi tena hayo? Anasema usile. Si kila kitu kula jamani, kilichotakaswa na Bwana usikiite najisi. Fisi, bundi, binadamu mwenzako wewe. Ndio hivyo sasa, eti kila kitu kwa kula jamani, jamani, kila kitu chakula jamani, kila kitu chakula jamani, kila kitu duniani hii jamaa kula hivi vitu kula jamani, kila kitu kula, kila kitu kula, umbwa kula. Mungu hajatufundisha hivyo. Mungu wetu atupatia ilani kwa sababu ya afya zetu, ati ili miili yetu tusiangamize kwa magonjwa, kwa magonjwa. Atupatia kiasi, tuna kiasi. Mambo ya Walawi 11, elezea vyakula. Sasa kuna watu wanafundisha ili wapate wateja, ili wapate wateja wengi pasipo ile kusumbuliwa. Yaani unajua nini? Ile kwamba kila kitu ruksa, ruksa, kila kitu kula, ruksa, ili kwamba waonekane sehemu fulani ambayo inafanya vitu vile kwamba ni ngumu kuingia. Unasikia wale wa siku ya Sabato, awali bata, awali nini? Awali kitimoto. Kati kitimoto na mnyoo ambao yani hata uchemsho kwa kitu yote duniani hafaki. Wanapata shida ya magonjwa kama elephantiasis. Kuna vitu vya ajabu sana. Fisi kula. Sio kula kama huyu mnyama. Kila kitu ni chakula jamani, funza. Kwani funza tule. Yaani wewe kila kitu ni chakula jamani. Kila mnyama jamani, kuna kitu ambacho hata ukiangalia mwenyewe ni machukizo kwako. Siko huko sana. Ngoja nini? Niko napitia tu hapo. Niko napitia tu hapo. Kwa hiyo kila kitu kula, cheki jamaa. Kula chochote. Kula. Bundi, kula. Yaani kila kitu kula. Kama serikali tu inajua ukila paka, ukila nyau ni kosa. Kuna vijana walikamatwa na serikali na maaskari kwa sababu walikuwa wanachoma mishkaki ya paka. Yaani kwa wanachoma mishkaki, yule mwenzake kumbe alikosana. Walivyokosana akaenda kumshtaki polisi. Polisi wakaenda kule nyumba kwa yule kijana wakakuta kuna vichwa vya paka. Wakashtakiwa serikali, umewalisha vitu vibaya. Sasa umefahamuje hiyo vibaya jamani? Watu wakaenza. Kila kitu si ni kula. Hadi bundi. Wewe, kila kitu ni chakula. Yaani jamani hivi eti hivi jamani unakula. Mungu akutufundisha vile. Lazima tuwe tuzingatie vyakula ambavyo. Ndio maana katika bustani ya Edeni, ndio maana katika kipindi cha Nuhu, wanyama waliingia, wanyama wasafi wasafi waliingia saba saba, wanyama najisi waliingia wawili wawili.